Na usije isubiria kesho, kwani ni fumbo kwetu. Bwana Yesu ni mwingi wa rehema, ni wa huruma. Tusamehe kabisa makosa yetu, Mwokozi wetu. Tusamehe kabisa makosa yetu, Mwokozi wetu. Kimbia, kimbia, uje kwa Yesu. Jisalimishe kwake mpendwa, uwe salama. Kimbia, kimbia, uje kwa Yesu. Jisalimishe kwake mpendwa, uwe salama. Kimbia, kimbia, uje kwa Yesu. Jisalimishe kwake mpendwa, uwe salama. Kimbia, kimbia, uje kwa Yesu. Jisalimishe kwake mpendwa, uwe salama. Kimbia, kimbia, uje kwa Yesu. Jisalimishe kwake mpendwa, uwe salama.
Haleluya. Habari za mchana. Bwana Yesu asifiwe. Makambi 2025 Kidete Mlimani. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hamjambo wapendwa wote. Asante sana. Na mimi sijambo. Nashukuru Mungu kwa kutupatia uzima. Tumeona kambi lingine, kambi la mwaka mwingine, la mwaka huu 2025. Nashukuru kuwa na marafiki zangu hawa Machia Misa au Musa. Basi mimi nikahisi nimekosea. Charles Kakinda, great thinker. Haleluya. Na mtumishi mwenzangu Juma Magutu. Haleluya. Ni baraka iliyoje kuwa na wazee wa kongwe na wapya vijana. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Somo linasema ushindi wa neema. Ushindi wa nini? Ushindi wa neema. Nimekuwa nikitafakari kidogo kitabu cha Mathayo na staili yake ilivyoanza. Injili kulingana na nani? Na Mathayo. Ukisoma kitabu cha Mathayo chenyewe kinamuonyesha Yesu kama mfalme. Haleluya. Na sehemu ya kwanza za utangulizi, kuanzia sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu ni utangulizi. Na baada ya hapo utaona ziara ya mfalme katika mikoa mbalimbali ya Yudea. Ziara ya kwanza ni Galilaya. Anapofika kule akatoa hotuba ya mlimani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hotuba juu ya amri 10 na umuhimu wake kwa kizazi hiki. Halafu anaonyesha kwamba cha muhimu ni kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ambayo itakuwa inaweza ikawa ni fungu kuu la Injili ya Mathayo. Na juma hili tutatazama sana na kutafakari kitabu cha Mathayo. Haleluya. Sasa nimeangalia sura hii ya kwanza nikashangaa, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ndipo akaanza Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake, Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa nani? Kwa Tamari. Peresi akamzaa Hesrom, Hesrom akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Salmoni akamzaa Boazi kwa nani? Kwa Rahabu. Umeona? Mbona hao wengine hawasemwi mama zao? Kuna kitu hapo. Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu. Hiyo tena msisitizo mwingine. Hajaenda hatua mbili. Boazi akamzaa Obedi kwa nani? Kwa Ruth. Nimeshangaa. Nimeshangaa. Nimefanya nini? Nimeshangaa. Halafu hii Biblia yangu hii nahisi kama imehaririwa. Yese akamzaa mfalme Daudi. Kuna kitu kimeondolewa hapo. Inasema kwa mke wa yule aliyekuwa mke wa nani? Wa Uria. Hizi Biblia mpya mpya zina matatizo. Maana umepunguza. Anasema Yese akamzaa mfalme Daudi. Sasa hii Daudi akamzaa Suleimani kwa yule mke wa nani? Kuna Biblia inayosema hivyo, mke wa Uria. Ipo? Uje. Hii itakuwa Biblia ya zamani sana. Hizi Biblia mpya mpya msiziamini sana hizi. Hey. Ila kwa neema ya Yesu tutaokolewa. Haleluya. Hata kama Biblia imehaririwa, wewe soma, mtumishi wa Mungu.
Inasoma Mathayo 1 fungu lilo la 6. Anasema Yese akamzaa mfalme Daudi. Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria.
Haya. Daudi akamzaa Suleimani kwa yule mke wa nani? Alikuwa anaitwa nani? Batisheba. Haleluya. Hebu niulize swali. Wangapi Biblia zao zimekosa kifungu hicho? Nyosha mkono kama umesoma Biblia yako haionyeshi hicho kifungu kinachosema Daudi akamzaa Suleimani kwa yule mke wa Uria. Kama Biblia yako haisemi hivyo, hebu nyosha mkono nione takwimu inavyoonyesha. Ambao Biblia zao hazisomi hivyo. Biblia zenu zote ziko sahihi. Ambaye Biblia inasema hivyo nyosha mkono. Biblia zenu zinasema hivyo. Ambao Biblia haisemi hivyo hakuna. Basi mmesalimika. Bwana asifiwe sana.
Jamani, huu utangulizi tunaanza kuona ufalme wa neema, na kilele cha kitabu cha Mathayo ni kusimikwa kwa ufalme wa nini? Wa neema. Kusimikwa kwa ufalme wa nini? Na ndio maana fungu kuu la Mathayo, Mathayo sura ya 6 fungu la 33, na wapatia lengo la mwandishi tangia mwanzo kabla hata tujaenda mwisho. Mathayo 3 fungu la 33. Angepata mtu wa kusoma mafungu angekuja kukaa na mimi hapa. Laiti kama maiki ingekuwepo ya ziada, mtu wa mafungu angekuja hapa, yeye anakuwa anasoma, au utasomea huko huko. Mathayo 6 fungu la 33. Unaenda wapi? Unampa msomi. Haya, msomi inaonekana yupo upande huku, mwenye sauti nzuri.
Mathayo 6:33 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
33 anasemaje? Ehe. Ehe. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine yote mtafanya nini?
Mtazidishiwa.
Haleluya. Jamani, hilo fungu pia limehaririwa. Hilo fungu pia limefanya nini? Limehaririwa. Linasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Haleluya. Tafuteni kwanza ufalme wake nani? Mungu. Ni ufalme wa nani unaotafutwa? Ni ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mada kuu katika makambi haya, Yesu ni tumaini la vizazi vyote. Yesu ni tumaini la vizazi vyote. Bwana asifiwe sana. Halafu ndio unakuja kwenye mada kuu ya makambi haya. Nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu. Makambi 2025 Kidete Mlimani, nitakwenda. Bwana asifiwe sana. Nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu. Kwa sababu gani? Nikisema kwa sababu gani, unaweza ukaongeza sasa hii. Yesu ni tumaini la vizazi vyote. Nitakwenda nikimtumaini nani? Kwa sababu gani? Tumaini la vizazi vyote. Asante. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo, ukiangalia hii orodha hii, kulikuwa na kitu kinaitwa mkazo, kitu na underline. Waliokuwa underline hapa ni wanawake wangapi? Wanne. Kwa nini? Kwa sababu hii kuna msisitizo. Kuna nini? Msisitizo. Hawa wanawake wanatoka mataifa ambayo ni mbali na Wayahudi, ni watu wa mataifa ambao walidhaniwa kwamba wako nje ya mduara wa neema. Wako nje ya mduara wa nini? Wa neema. Tamari ni mwanamke Mkanaani. Rahabu mwanamke Mkanaani. Ruth huyo ni Mmoabi. Bathsheba ni Mhiti. Lakini Bwana asifiwe, hata wale waliokuwa nje ya mduara wa neema wamekaribishwa na Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu kingine, hawa wanawake wametoka katika jamii yenye questionable character, yani jamii ambayo yani wanawake wenyewe hawa wamehusika katika njama fulani ambazo sio nzuri, lakini wameingia kwenye ukoo wa Yesu. Hao tunaweza tukasema ni bibi zake nani? Yesu. Mlishawahi kupata habari za Tamari, kilichotendeka? Naweza ukaenda Mwanzo sura ya 38, tuangalie historia ya maisha ya wazee wa imani. Hapa mzee wa imani ni Yuda.
Yule babu mkubwa wa Yesu, Yuda. Maana Yesu anaitwa simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Somo ni ushindi wa neema. Haleluya. Hitaji la Masihi linawakilishwa na wanawake wangapi? Wanne. Maana huyu Yesu ambaye ni tumaini la vizazi vyote, yeye pia ni tumaini au hitaji la wanawake. Kuna fungu katika Danieli sura ya 11 fungu la 37. Danieli sura ya 11 fungu la 37. Umeshaipata? Danieli 11:37. Anasemaje?
Danieli 11 fungu la 37 anasema, wala hataijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hata mjali Mungu awaye yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote.
30. Ndio. Ndio. Haya, sasa nenda kwenye kile kipengele, anasema wala yeye aliyetamaniwa na nani? Na wanawake. Hivi aliyetamaniwa na wanawake ni nani? Yule ambaye ni tumaini la wanawake na aliyetamaniwa na wanawake wote ni nani? Maana kifungu kimewekwa hapo kuonyesha siri ya Mungu. Mwanzo 3:15 anasema taweka uadui kati yako Shetani na huyo mwanamke, na kati ya uzao wake na uzao wako. Wewe utakuponda kichwa na wewe utamponda nani? Utamponda nini? Kisigino. Haya, umeshaelewa anayetamaniwa na wanawake. Hilo tamani, hilo tumaini na hilo tamanio, tumaini la vizazi vyote. Na ndio maana mmeshawahi kuona habari za Virgo. Kuna kundi la nyota linaitwa Virgo kule angani. Halafu kwenye hilo kundi kashikilia kitoto kichanga. Virgo kwa Kirumi ndio virgin kwa Kiingereza. Alafu ameshikilia nini? Kitoto kichanga. Sasa ukifuatilia vizuri, makabila ya zamani na mataifa yote yalikuwa yana habari na tumaini lao ni kwamba siku moja binti ambaye ni bikira atakuja kupata mtoto. Haleluya! Ndio maana hapa katika Daniel anaitwa Yesu, anaitwa tamanio la wanawake au tumaini la nani? La wanawake. Hata kwa Kimasai, yaani ipo, nimefanya uchunguzi katika mila ya Kimasai, wanamwimbia huyo binti anaitwa Eselengei. Eselengei maana yake msichana ambaye hata hajaolewa. Usiende, maana tunataka huyo mtoto azaliwe kwetu. Selenge ya milongwapi iyayo selenge. Yaani wewe binti usije ukaenda kwetu, tunataka mtoto wa kiume azaliwe kwetu. Haleluya. Sasa wao hawajui tayari mtoto wa kiume alishazaliwa. Walikuwa hawajui bado, wanaimba mpaka leo, mpaka enzi yetu tunaisikia bado wanasema Eselengei, tumaini la vizazi vyote. Huyu anayetamaniwa na wanawake. Na ndio maana Mariamu malaika anampatia salamu, habari njema kwa mataifa yote. Wewe umebarikiwa kuliko wanawake wote, maana wewe ndio utakayezaa Masihi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema tangu sasa vizazi vyote wataniita mimi mbarikiwa. Bwana asifiwe sana. Si umeona sasa? Yesu ni tumaini la vizazi vyote. Na hapa anaongelea kwa Kiebrania Chemdati na Shimu. Chemdati na Shimu, yeye aliyetamaniwa na nani? Na wanawake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata hawa wanawake, kwa mfano Tamari alifahamu hiyo habari kamili, na ndio maana akafanya janga. Kuna janga limetokea Mwanzo 38, ni kwa sababu alikuwa anafahamu kitu fulani. Sasa hilo janga likafanya nini? Likatokea. Sijui hili janga, sijui kama linatokeaga huku Kidete Mlimani, Kidete A, Itugi. Hey, Angalia. Mwanzo 38.
Mwanzo 38.
Hebu soma kwa haraka haraka maana muda wangu unanikimbia kweli.
Ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake, akamfikia mtu Mwadulami jina lake Hira.
Ehe. Ndio.
Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani jina lake Shua, akamtwaa akaingia
Akaingia anake akamuoa.
kwake.
Biblia wakati mwingine inaweka maneno fulani. Akaingia kwake akamuoa. Ehe.
Naye akapata mimba, akamzaa mwana, akamwita jina lake Eri.
Ehe. Jina lake?
Akapata mimba tena, akamzaa mwana, akamwita jina lake Onani.
Ehe. Akamuita?
Akaendelea akazaa tena mwana mwingine, akamwita jina lake Shela.
Shela.
Naye Yuda alikuwako huko Kezibu alipomzaa.
Sasa mnafahamu kisa kamili, sina haja kuelezea, lakini niwape grams kidogo. Yuda ndiye aliyemwokoa Yusufu asiuawe. Akaona haya majamaa yatakuja kumuua mtoto wa baba yangu. Akawashauri, jamani, badala ya kumuua tusimwage damu. Bora hata sasa wanasema kuna lesser evil, kuna uovu mdogo kuliko mwingine, lakini zote ni dhambi, si ndio? Akasema tumuuze tupate vipande 30. Anajua hawa jamaa wanapenda hela. Tupate vipande vingapi? 30, ili tusimwage damu, tumwache mtoto afanye nini? Aende. Wakamuuza Yusufu, lakini dhamiri iliendelea kumchoma. Dhamiri iliendelea kufanya nini? Kumchoma. Ruben naye alikuwa hana mamlaka. Yaani kwanza walioshindikana kulikuwa na majamaa haya, Simeoni na Lawi. Wale jamaa upanga upo jirani, sime kiunoni na mkuki mkononi. Sasa Ruben ameshindwa kumuokoa ndugu yake. Yuda naye akaona ameokoe. Nani hii? Ruben alishindwa, naye ndio kaka mkubwa. Yeye akasema, msifanye haya, nawaambia mimi ndio kaka yenu, msifanye haya. Akasema jamani, tumtupie kwanza kwenye hili shimo ili tuje tumue baadaye. Alikuwa na nia nzuri, anasema hawa jamaa wakatili hao wakishaondoka naenda kumchukua afu nakimbia kupelekea baba yake. Sasa akasema ili wasigundue kwamba na mpango gani, ngoja nikajifiche, najifanya naenda kwenye kuchunga ng'ombe huko. Sasa wakati wanakaa huku, Yuda naye ameendelea kutafakari, sema hawa jamaa kweli watamua. Akasema jamani, tumuuze hela ingie, halafu hatujamwaga damu. Yaani tunakosa, tunafaidi halafu tunapata, tunakuwa tumeokoa damu. Tusipate laana ya nini? Ya damu. Wakamuuza bwana. Walipomuuza wale jamaa wakasema hey, kweli, wakamtoa huko shimoni. Kwanza kumbuka mtoto mdogo, ni kipenzi cha baba. Yaani baba hatengani naye. Ndio mwana wa pekee, alipendwa sana na babake kwa sababu ya kumbukumbu ya mkewe Raheli. Alafu alikuwa mzuri sana pia, halafu ana tabia ya kumpenda baba. Sijui kwa sababu mama yake amefariki, yani alikuwa anamng'ang'ania baba akienda kila mahali baba. Alafu wenzio akitenda maovu, yeye ndiye anatoa taarifa, yeye ndio ripota. Fulani amefanya mambo haya na haya, wamechinja kondoo yule mzuri, hawajakuambia mwanangu. Akampenda. Haleluya. Halafu akapendwa na baba wa wapi? Wa mbinguni. Haleluya. Si watoto wanashindaniaga upendo? Wanafanya riadha kushindania upendo. Kuna mwingine anaegemea kwa mama, mwingine akaegemea kwa baba. Haleluya. Sasa kile kitendo kilimuumiza Yuda. Kumuona ndugu yake analia, anakamatwa, shika tupwa shimoni. Na wale jamaa muota ndoto. Kwanza wanamuona muota ndoto amekuja. Ngoja sasa tutakomesha hizo ndoto. Tupwa chini. Wanakomesha nini? Ndoto. Sasa njozi kama yatoka mbinguni haiwezi kufa. Kama yatoka mbinguni haiwezi kufa. Haleluya. Basi Yuda akawa ni malaika aliyemuokoa ili asife. Wakamuuza, wakaona tena analia, jamani, mimi nataka niende kwa baba. Ndugu zangu wananiacha, napelekwa, gari linaondoka. Yuda akasema Mimi hapa Israeli sikai. Hapa watu wenyewe ni wakaa manyang'au. Akaenda kuishi na Wakanaani, akahama. Anaenda kuishi na nani? Na huku na hata mchumba sitaki nioe hapa. Akaamua hata na mchumba ampate wapi? Huko huko. Na rafiki yake akawa Mwadulami. Umeona hiyo eh? Changamoto hizo za maisha. Hiyo ndio mfanya Yuda aende wapi? Kanaani. Sasa hebu endelea mbele mafungu yaliyofuata.
Fungu la 6. Yuda akamwoza mke Eri, mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari.
Eri mwanaye mkubwa. Jina la mke wa Eri ni nani?
Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamua.
Ndio.
Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamwoe, ukamwinulie nduguyo uzao.
Ndio.
Onani alijua kwamba huo uzao hautakuwa wake.
Akafanyaje?
Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini asimpe nduguye uzao.
Hey. Oho. Oho. Anatumia njia ya asili ya uzazi wa mpango. Fungu la 10.
Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamua yeye naye. Yuda akamwambia Tamari mkwewe, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima, maana alisema asipate kufa yeye kama nduguze. Basi Tamari akaenda akakaa nyumbani mwa babaye.
Ndio.
Siku nyingi zikapita, akafa binti
Ndio. Akafa nani?
Shua mkewe Yuda.
Ukimnyanyasa mjane na wewe utakuwa mgane. Amesema mpango wa Mungu uzao wa maana upatikane kupitia Yuda. Haleluya. Uzao wa nini? Wa maana. Sasa hao waliotangulia wanaonekana hawafai. Eri hatukwambia dhambi yake, lakini alikuwa na roho mbaya inaonekana. Huyo mwenzake nani anaitwa nani? Onani. Eti kisa cha zile silaha kumwagia chini, maana silaha za Mungu zinaleta uhai, za binadamu zinaua. Risasi za Mungu zikilenga uzao, silaha. Na risasi moja ikipigwa inaenda milioni, sijui mamilioni kadhaa zinatembea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nadhani naongea kwa lugha inayoeleweka. Mnanipata eh? Maana lazima niongee msamiati ambao wengine hawaelewi. Bwana asifiwe sana. Lakini nani ajuaye asiyeelewa kizazi hiki cha leo? Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu ndiye anayejua uzao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yuda akasema hapa sitamuoza nani? Shela. Maana anazania, anaonekana kwamba huyu mwanamke ana nini? Ana nuksi fulani ndio inayoua wanangu, bila kujua kwamba wanaye ndio wana nini. Maana yule mwingine wa pili alikuwa na roho mbaya, eti kwa sababu sheria ya Wayahudi inasema hivi, mtoto wa kwanza ndiye ataitwa kwa jina la yule aliyekufa marehemu. Sasa eti hataki jina la kaka yake liendelee katika Israeli, anataka hilo jina lifutike. Kwa hiyo ana roho mbaya kiasi kwamba hata marehemu kaka yake hataki kuwepo na kumbukumbu. Simuona ubinafsi ulivyokuwa? Yaani mtu amekufa lakini bado unamchukia hata akiwa tayari amefanya nini? Amekufa. Hiyo kweli ni roho ya maana kweli? Hey. Maana kuna njia mbili za uzazi wa mpango za asili. Moja ni kalenda, nyingine ni hiyo iliyotajwa hapa. Mnanielewa? Punga mkono. Asante. Sawa. Sasa Mungu atusaidie. Nataka nimalize hili somo haraka. Kilichotokea Ni kwamba Yuda naye akawa mgane. Sasa akawa mgane, akaona sasa maisha sio mazuri, hayaendi vizuri, akaamua sasa kuishi kama Wakanaani. Wakanaani kuna makahaba wanaojirengesha njiani, wanajifunika, wanafungua viungo vyao na mapaja yao ili kutamanishwa na wanaume wanaopita njiani. Sasa Yuda ameenda kufanya sherehe ya kukata manyoya ya kondoo wake, wakati anapita njiani, na kumbuka mkewe alishafariki na yeye sijui ana siku kadhaa, na ni hii rungu la utawala halijafanya kazi, fimbo ya utawala ile kidumu Chama cha Mapinduzi, samahani kusema hivyo. Sasa alivyoona akasema nitakupa zawadi. Akasema unanipa zawadi gani? Mwanambuzi, nitaenda kuchagua mbuzi mzuri nitakuletea. Akasema sasa nitakuwaje na uhakika kwamba utaniletea mwanambuzi? Nipe fimbo yako na kamba sijui na nini. Kuna vitu fulani avichukua vya Yuda. Yuda akaingia. Alivyoingia akapata mimba ya mapacha. Kumbe ilikuwa ndio kilele kabisa, ile tarehe kwenye kalenda ile ndio tarehe yenyewe ya mwezi unaandama. Akapata mangapi? Mapacha, madume mawili ya mbegu. Sasa huyu mwanamke Mkanaani anasema lengo lake kwa kufanya hivyo, anaenda kuokoa mbegu ya Masihi. Anaenda kufanya nini? Kuokoa. Sasa Yuda yeye hakufahamu. Na Yuda anaambiwa tu, mkamwana wako tayari kitambi manager. Vipi, imekwaje? Yuda anakasirika kabisa. Imekwaje? Mbona bado hajaolewa na hata haja nani hii? Na yeye alikusudia asiolewe na Shela, maana Shela naye atafanya nini? Yuda anakasirika, anasema sheria inasema mtu kama huyo aletwe apigwe mawe hadharani. Na akasema muleteni. Wakamleta bwana. Binti watu kinakuja kina ujasiri. Alafu anasema yule mtu aliyenitia mimba ni mwenye hizi silaha. Chukueni, tambueni hili rungu la nani, hii kamba ya nani. Yuda anaangalia ni za kwake mwenye, akanyauka. Akasema yeye ana haki kuliko mimi, maana yeye alikuwa na nia nzuri ya kuokoa nini? Ile mbegu. Akaachilia. Uwezi ukahukumu, maana wewe mwenyewe hukumu itakupata. Sasa hakimu amekamatika. Hakimu amefanya nini? Kakamatika. Kuna watu wengine wanahukumu wenzao bila kujua katika kuhukumu mwenzako unajihukumu na wewe mwenyewe. Hapa ni Biblia inasema ni ushindi wa neema. Bwana asifiwe sana. Kitendo sio kizuri, ila neema ya Mungu imefanya nini? Ni ile Mwanzo 3:15. Huyu mwanamke amekula tunda la ujuzi wa mema na nini? Anataka kuwa na cheo kama nani? Ni sawasawa na binti kutaka kulala na nani? Na mkamwana, maana Mungu ndiye alimpa Adam, si ndio? Lakini kile kitendo kibaya Mungu akaingilia kati, akageuza maji machungu kuwa matamu. Haleluya! Katika uzao wa mwanamke atatoka jitu moja shujaa, tumaini la vizazi vyote. Haleluya! Bwana asifiwe sana. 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 Huyo ndio Tamari, mjane aliyeanguka kwa kuzini na baba mkwe bila baba mkwe kujua, lakini akaokolewa kwa uzao wake kupitia kwa huyo huyo Yuda. Ndio orodha ikaingizwa pale, ta haiondoki. Lakini baadaye Mungu anatangaza katika mambo ya Walawi, enenda usifanye dhambi, ukianguka neema ya Yesu inatosha katika udhaifu, lakini haimaanishi Mungu amehalalisha dhambi. Soma mambo ya Walawi 18 fungu la 15. Walawi 18 fungu la 15.
Usifunue utupu wa mkweo mwanamke, yeye ni mke wa mwanao, usifunue utupu wake huyo.
Hey, mmesikia hiyo? Verdiki ikapita. Nyewe Wayahudi mmetoka ukoo wa hatari sana. Mtu anaona mkamwana. Hey. Hata kwa guli inaweza ikawepo.
Au hiyo haiko Kidete milimani, huko ni mlimani kwa Mungu jamani, na huku ni Kidete A, hamna zero. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata Itugi. Lakini nani ajue? Kuna wengine wanafanya majanga kama hayo. Kwa hiyo ukienda kwa Rahabu, Rahabu ni kahaba wa Yeriko, nyambizi. Hebu sema nyambizi. Mji wote wa Yeriko wanaume wote wamepita pale. Na mapito yake ni njia ya kwenda kuzimu. Na Rahabu ni jina lingine la zimu, limezalwa wanaume wakubwa kwa wadogo, limezalwa watu wote. Hey. Zimwi, Rahabu. Manake pana. Sijui ni njia pana ya kwenda kuzimuni, sijui. Rahabu. Halafu mwingine kiburi. Sasa hao wapelelezi wawili walipoenda Yeriko wakasema usalama wetu twende kwa nani? Kwa kahaba. Wakienda kwa wengine, mbona wangekuwa wamesalitiwa tayari, wangeuawa. Walipoenda kwa kahaba, hey, ameona wateja wangu. Watu wanakuja, wako wapi wale wageni? Wale ni wateja wangu. Msiulize ulize, mimi nakuaga na wateja wa kimataifa wanaopita pale. Na akawaficha, akawaokoa. Wale askari waliporudi akaingia sema, hey, hamna mwanaume popote hapa Yeriko, nyie ndio wanaume wa maana. Nyambizi hilo linajua watu wa Mungu wanaokula maana, fanya mchezo, maandazi membamba yaliyoandaliwa kwa asali. Halafu sasa akasema tumesikia habari zote kule Misri, jinsi mlivyompiga Farao mapigo yote mpaka mkamzamisha baharini. Yaani yeye sasa anasema nyie ndio mliompiga. Mungu wenu anaogopwa. Wanaume wote wa Yeriko wanatetemeka tu hivi. Wamesema kwanza hawa watu wamevukaje huu mto unafurikaga mpaka unakuwa unapita juu ya miti. Sasa nyie mmevukaje? Mlikuwa ni mafundi sana wa kuogelea au sijui ilikuwa kwaje? Wanashangaa taifa zima wapo ng'ambo, wamepita pitaje? Swali kubwa. Haleluya. Kwa hiyo milango ya mji wa Yeriko ilikuwa imefanya nini? Imefungwa usiku na mchana. Na watu wamepigwa ganzi, butwa, sema butwa. Yeye anasema Mungu wenu ni mshindi. Ila najua mtawaangamiza Wakanaani. Mniokoe mimi na familia ya baba yangu jamani, mniokoe. Hamna shida. Wakawekana agano, kamba nyekundu ikawekwa dirishani. Haleluya. Wayahudi walipokuja wakatimiza ahadi, wakaangamiza Yeriko na watu wote wa nini? Kwanza wanashangaa watu wanapita na sanduku la agano. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Wanamwimbia Mungu wa Israeli, wanazunguka kila siku kwa siku saba, na siku ya saba wakazunguka mara ngapi? Mara saba. Sasa kumbuka, ilikuwa ni conspiracy ya mashujaa hawa. Mmoja ni Yoshua wa duniani, mwingine Yoshua wa mbinguni. Wamekutana, kamanda wa jeshi la mbinguni na kamanda wa jeshi la Israeli. Na Yoshua anapokutana na yule kamanda, ameona amechomoa silaha tayari, amemaliza kazi. Bwana asifiwe sana. Akamuuliza sasa, na Yoshua naye jasiri, mtu ukimwona kama huyo si unalala mbele unakimbia. Sasa yeye anamkimbilia, wewe uko upande wetu au uko upande wa maadui? Maana si walikuta kule kuna majitu kule, manefili yale marefu, akazania huyu ni mmoja wao, na yeye ndiye aliwaambia twendeni, Bwana atatusaidia tuwaangamiza. Sasa akasema la, mimi ni jemadari wa jeshi la nani? La Bwana. Yoshua akapiga magoti akaanguka chini. Bwana asifiwe sana. Na akapewa ramani yote ya jinsi ya kuiangusha nini? Yeriko. Walipoiangusha Yeriko, walimwokoa Rahabu, na Rahabu akawa ni mwongofu mpya wa dini ya Kiisraeli, maana anamjua Mungu wa kweli, na yeye alishabatizwa kwenye Yordani. Haleluya. Na akaambiwa sasa, ukikaa kwa Waisraeli hamna kufanya ukahaba, hairuhusiwi, haifanyiki hivyo katika nani? Israeli. Akafundishwa, akaolewa na mtu wa ukoo wa kifalme, na alipoolewa ndio akamzaa mtoto wa ukoo wa nini? Wa Masihi. Bwana asifiwe sana. Rahabu. Haya, mwanamke wa tatu anaitwa Ruth, ni Moabi. Mnafahamu historia ya Wamoabi? Wamoabi ni watoto wa Lutu, ile Sodoma. Sodoma tukimbieni, Sodoma, Sodoma, Sodoma tukimbieni, Sodoma itaangamizwa.
Sodoma, Sodoma tukimbieni. Wakakimbia kutoka wapi? Mkewe Rutu hakutaka aondoke wapi? Anakumbuka wakwe zake na binti zake wengine wameolewa huko mjini, mali zake, akaangalia nyuma, akageuka nguzo ya nini? Ya chumvi. Kwa hiyo wakakimbilia wapi? Milimani. Na Yesu anaposema mnapoona hayo kimbilieni wapi? Wakakimbilia wapi? Kwanza huyu nani hii amesababisha majanga makubwa sana. Lutu anaambiwa kimbilia mlimani, anasema mnipeni tu niende pale Soari ili nisiangamie kabla. Niende kufika Soari akakuta ni yale yale ni Sodoma ndani ya Soari. Alivyoona hii nayo ni Sodoma nyingine, akaelewa maana ya malaika wanamwambia nende mlimani. Akaenda wapi? Akakimbia akaenda mlimani. Sasa kufika huko anaishi mgane na wasichana wangapi? Wa kwake mwenyewe, aliwazaa yeye mwenyewe. Maajabu ya dunia. Ukishangaa ya Musa utaona ya Firauni. Sasa wanakaa kule, binti mkuu anasema, hey, ndugu wangu, hapa tupo mbali na dunia yote. Watoto wana akili ya Sodoma, wako mlimani wana akili ya wapi? Sodoma. Ile mipaka yote imeondolewa ya undugu, ndugu na ndugu wanazaliana. Akasema sasa tutafanyaje? Akili hairuhusu kwa binti kulala na baba yake. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Ni kupindua akili ya nani? Tutengeneze dawa. Waishajua kutengeneza pombe, ni wataalamu. Kama mama yako anatengeneza gongo, wewe binti ushinde kutengeneza gongo. Gongo manake chang'aa. Kinapindua akili. Tumharibu nini? Akili. Ili ule ubinadamu ufanye nini? Utoke. Mzee akalewa, yuko chakaliko hoi. Sasa yeye ananusa hapa kwamba kuna mwanamke yuko mbele hapa, kumbe ni binti yake mkubwa. Akalala naye, akazaliwa Moabu. Na Ruthu ni wa wapi? Wa Moabu. Mungu akasema hiyo kabila hiyo hata kizazi cha 10 Moabu asiingie katika kutano la Bwana. Moabi manake ni baba yangu, nimezaa mtoto wa baba yangu Moabu, yani my abu, aba manake baba. Sasa baba anazaa na mwanae. Hayo si ni majanga jamani. Mungu akasema mpaka kizazi cha ngapi? Kizazi cha 10, yani utakaso unaendelea, utakaso unaendelea. Sasa huyu Ruth ni mjane aliyekimbilia chini ya uvuli wa mbawa zake Mungu. Alipokimbilia chini ya uvuli wa mbawa zake, ukisoma Ruth sura ile ya kwanza fungu la 16. Ruth sura ya kwanza fungu la 16.
Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache nirejee.
Usinisihi nikuache. Yaani huyu Elimeleki na mkewe Naomi walitoka Bethlehemu Efrata wakaenda kwa Wamoabi kwa sababu kulikuwa na njaa katika nchi. Walipofika kule wakapata majanga. Akafa Elimeleki, akafa Maloni, akafa Kilioni. Na wote walikuwa na wake. Maana Maloni na Kilioni waliolewa huko na watoto wa Kimoabi, Ruthi na Orpa. Sasa hebu sikiliza.
Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa.
Ndio. Ndio. Nitakaa.
Watu wako watakuwa watu
Watu wako watakuwa watu.
wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Na Mungu wako atakuwa nani?
Mungu wangu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ameokolewa hajaokolewa? Kaangalia maisha ya baba mkwe, kaangalia maisha ya mama mkwe, hakutaka atenganishwe naye. Akaangalia maisha ya shemeji yake na maisha ya mume wake, akaona hawa ni watu wa Mungu, hawa ni watu wa nani? Akasema mimi sitaki nirudi Moabu. Na mama yake anamwambia rudi huko kama mwenzako Orpa, ukaolewa huko, mimi sina mtoto, hata angezaliwa leo utangoja. Wewe rudi. Mwana akasema mimi huko siendi, mimi ninaenda kwenu, nitakuwa kwenu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio baadaye Boaz anakuja kusema amekimbilia chini ya uvuli wa mbawa za nani? Soma sura ya pili fungu la 11 hadi 13.
Fungu la 11 hadi fungu la 13.
Sura ya pili.
Naye Boazi akajibu akamwambia,
Ndio.
nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo, na jinsi ulivyomwacha baba yako na mama yako na nchi yako uliyozaliwa, ukawafikiria watu usiowajua tangu hapo.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na
Ndio. Apewe thawabu kamili na nani?
Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mbawa zake.
Ndio. Umekuja kukimbilia chini ya mbawa. Ishia hapo. Kakimbilia chini ya uvuli wa mbawa za nani? Na Yesu anasema yeyote ajaye kwangu sitafanya nini? Hata umefanya dhambi kubwa namna gani na kituko cha ajabu, ukija kwa Yesu hatafanya nini? Yeye mwenyewe anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na nini, nami nitafanya nini? Ruth Moabi. Huyo ni mwanamke wa tatu. Mungu anafanya usahihisho wa tabia. Mwanamke wa nne ni Batisheba, ni mke mzinzi wa Uria Mhiti. Unaweza ukajua Daudi ana gorofa, yeye ni mfalme, lakini maraia wanaishi nyumba za kawaida. Sasa nyumba za kawaida wanaoga kwenye mabafu ambayo hayana paa. Sasa mfalme, watu wanaenda vitani, yeye anapanda juu ya nini? Ya gorofa, na macho hayana nini? Bwana, kuna kisura kilikuwa kinaitwa Batisheba, hatari, pisikali ya dunia hii. Katika kuangalia huku na huku, kupiga chabu huku huku na huku, akaona kiumbe. Akaja akamwambia askari wake, hebu nenda hiyo nyumba ya nani kaulizie. Akaja akasema, bwana, ni mwanajeshi wako Uria. Akasema sasa mwambie yule mwanamke mfalme anakuita. Akaenda akamwambia, hey, Batisheba, mfalme ana neno na wewe. Ha, kuna nini? Mama, watu wanaogopa, kumetokea nini? Lakini kaliumbika hatari. Akavaa haraka haraka, angalau unapoenda kwa mfalme unapendeza kidogo. Anaenda mzega mzega, anasindikizwa na usalama wa taifa. Kufika pale anasema karibu sana mrembo. Kwani na mwanamke akiambiwa mrembo anacheka. Kuna nini? Akasema ni maneno mazuri tu, wala usiogope. Unajua mume wako ni mmoja wapo wa makamanda ninawaamini, wako vizuri sana, wako vizuri, wako vizuri vitani. Sawa, lakini wewe una nini sasa, unasema nini? Ndio hivyo sasa, matokeo yake mfalme tena, nani atamnyima mfalme? Matokeo yake one mistake one mfuati kitambi media pu. So baadaye anarudi anasema, mfalme, unajua kilichotokea hiyo siku moja tuliolala tayari haya ndio yametokea. Daudi sasa akaanza kuangalia, unasemaje? Ndio akili zinarudi, zilikuwa zimeenda likizo. Unasemaje? Bwana, haya ndio matokeo yake. Sasa mimi nitafanyaje? Mimi nitapigwa mawe, sijui mimi na nini nini. Akasema wewe nyamaza, nyamaza sasa, tutaona namna ya kuficha. Funika kombe, mwana haramu afanye nini? Ndio taarifa ikaenda kwa nani? Kwa Uria. Mwambie Uria nampa likizo, ni askari wangu mpambanaji sana. Askari wanapewaga likizo na mfalme ndiye anayetoa likizo. Haleluya. Mwajiri si ndio anakupa likizo? Sasa Uria akarudi. Sasa unajua watu maneno maneno, wanapomuona wana connect. Alikuja hapo Batisheba ameenda kwa mfalme. Haya, Uria naye amekuja ameletwa kwa mfalme. Watu wana hey, Uria vipi, kuna nini? Juzi juzi mke wako tu amekuja hapa. Kuna nini kwa mfalme? Mke wako tu amekuja. Hey, hey. Uria hasira inapanda. Hasira inafanya nini? Sasa mfalme yeye hajui kwamba Uria kashapata data zote. Mfalme, Uria, wewe ni kamanda wangu mpiganaji, nimeamua kukupa karuhusa uje upumzike. Nenda kamsalimie mkeo. Uria naye akasema, mimi? Watu wapo vitani. Yoabu na jeshi wako wapi? Vitani. Akawa anamwangalia mfalme asema kuna kitu. Si bure. Kuna nini? Kitu. Sema kitu. Akaambiwa kalale, akakwepa kwepa tu hapo, anajichanganya na maaskari wenzake hapo. Na asubuhi Daudi anashangaa Uria bado yupo, hajaenda kwa mkewe, na macho yote anaona. Ogopa macho yako mawili mawili, yani ni mashahidi wawili. Macho yote anafanya nini? Data. Yeye ndiye alijizima data, lakini kila mtu anaperuzi. Kila mtu anafanya nini? Anaperuzi kila kinachoendelea. Na ndio kabisa wanampa data kamili, sema bwana, inaonekana mke wako ni mrembo sana. Mfalme kamzimikia bwana. Hongera, hongera, mnanipa hongera.
Jamaa yani anaangalia Daudi mpaka anatamani achukue simu akafanye nini? Amkate. Sasa Daudi naye akaja akamuita akamwambia, Uria, hujaenda tena? Akasema huyu dawa yake ni kumpindua akili. Akasema basi karibu kwenye sherehe, akamlewesha pombe. Uria akalewa, lakini analewa anaangalia mbavu. Pumbavu. Unanilewesha unadhani sielewi kinachoendelea? Pumbavu. Yaani ni kwa sababu unajua mlevi hafichagi siri. Wao unaniambia nini? Unadhani mimi sina akili eh? Hasa kesho yake Daudi alivyoona huyu jamaa hakuenda kwa mke wake, na Daudi anaficha aibu, maana hata yeye mwenyewe hata kama ni mfalme anapigwa nini? Mawe. Sasa Daudi akasema sasa ili kuondoa hii janga iliyotokea, unajua kila mtu anachukua hatua zozote kwa ajili kuficha aibu. Akasema sasa, akamwandikia barua Yoabu, Uria anamwamini sana, mmoja wapo wa mashujaa wangu. Kwa hiyo mtakapokuwa mnapambana na Waamoni, yeye mweke mstari wa mbele, na katika mstari wa mbele msimlinde, mwache aingie katikati ya majeshi huku na huku, choma kata choma katikati. Alafu wale mabodyguard, unajua mtu anapoenda huwa kuna coverage ya upande huu na ya upande huu. Sasa msimpe ulinzi. Yoabu akasema Aliposoma hii barua na akapeleka mwenyewe, na imewekwa muhuri wa kifalme, hairuhusiwi kufungua hiyo barua. Maskini hajui kilichoandikwa mle, kumbe anapeleka tangazo la kifo chake. Kufika kule anampatia Yoabu. Yoabu akasoma, afu akamwangalia, akamhurumia. Wafalme wanakuwaga na njia za ziada za kufanya uhalifu na uovu mkubwa. Kwa hiyo Yoabu anaelewa kwamba huyu mfalme anataka aondolewe. Hiyo sio kitu kigumu kwa watawala kumuondoa tu mtu anayebwatuka bwatuka ovyo. Kuondoa ni kitu cha kawaida. Sema basi akafanya hivyo hivyo, akapanga majeshi. Uria Mhiti akapigana, huyu shujaa na kinga huku na huku, kinga huku na huku. Maskini sasa watu wamerudi huku nyuma wanaomlinda. Kwa hiyo akazunguka pande zote, anamkinga huyu na kumchoma huyu, mwingine akamchoma huyu, akafa. Daudi anaenda kumfariji Bathsheba, anamwambia pole, mume wangu amekuwa, usijali, usijali wewe. Kumbe Mungu anaona mambo yote. Yeye mwenye satellite za malimwengu yote ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Kila satellite inamulika. Akamtuma mtumishi wake Nathani, nenda ukamwambia Daudi. Maana Daudi ana tabia kujizima data. Ukamwambia hiki ulichokifanya. Sasa nabii naye asema, nikimwambia Daudi naweza kuchomwa mkuki saa hiyo hiyo. Wewe nifanyeje? Bwana, kulikuwa na mtu maskini anaishi na mtu tajiri. Huyu tajiri ana ng'ombe wengi, kondoo, mbuzi, kila aina. Halafu maskini alikuwa na kakondoo haka. Kalikuwa kanampenda, maana ni kakondoo haka mpaka analala kifuani mwake. Halafu Daudi hakumbuki, maana kuna mtu analala kifuani pa kondoo. Akasema sasa mgeni akaja. Mgeni alipokuja huyu tajiri akaacha kondoo zake na mbuzi alizokuwa nazo, akachukua kondoo wa maskini ndio akamchinjia mgeni. Wewe kama mfalme unapewa kuhukumu hiyo kesi, ungeifanyaje? Hey, Daudi akakasirika kabisa mbogo, akasema huyu hana kichwa cha Mungu kabisa, huyu anapaswa afe, tena alipe mara ngapi? Mara nne. Hey, alipe mara ngapi? Mara nne. Nabii sasa akageuka akasema, wewe ndiye huyo, wewe ndiye umezini na mke wa Uria, kana kwamba haitoshi, ukampeleka mume wake akauawa na upanga wa nani? Wa Amoni. Daudi hapo hapo akapomoka kifudifudi, nimefanya dhambi Mungu wangu. Akasema kwa sababu umekubali kosa lako haraka na umetubu, hautakufa, lakini utalipa yale uliosema atalipa mara nne, utalipa mara ngapi? Na kweli Daudi alilipa mara nne. Wa kwanza mtoto huyo huyo wa Bathsheba akafa. Daudi analia, naomboleza, napiga magoti, namlilia Mungu, unisamehe, umsamehe, hakuna, akafa. Na watoto wake wengine watatu wakawa wanne. Kalipa mara ngapi? Mara nne. Sasa yule mtoto wa pili ndio Daudi akaandika Zaburi ya 51, heri aliyesamehewa dhambi zake. Zaburi ya 51 ni zaburi ya toba.
Soma Zaburi ya 51. Ni sio vizuri kuficha dhambi, umwambie Mungu yote. Ndio maana anasema nitakwenda nikimtumaini nani? Ukisoma Zaburi 62 fungu la 8 anasema if when, hebu soma Zaburi 62 fungu la 8. Zaburi 62
Zaburi 62 fungu la 8 anasema, enyi watu mtumainini siku zote zote,
anasemaje? Mtumaini siku usije ukakata tamaa.
ifunueni mioyo yenu mbele zake
Ifunueni mioyo yenu mbele
zake. Mungu ndiye kimbilio letu,
Mungu ndiye kimbilio. Hata kama umefanya dhambi, Mungu ndiye nini?
ndiye kimbilio letu,
Hata kama umefanya uasi, Mungu ndiye nini?
kimbilio letu.
Daudi alipoendelea kuomboleza na kutubu, ndio akapewa thawabu kamili. Thawabu aliyopewa ni huyo huyo Bathsheba, akamzaa Suleimani. Maana yake mtoto wa amani. Amefanya mapatano na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. Amefanya mapatano na nani? Je, ni mapatano gani uliyofanya na Mungu kwa dhambi ile uliyofanya mwaka juzi na mwaka jana na mwaka huu? Maana kutoka makambi mpaka makambi haya kuna wengine wamevurunda hapa katikati njiani. Makambi hapa ndio muda wa kufanya mapatano upya na nani? Na Mungu. Halo, hebu mwinjilisti nipe wimbo wa wito. Wimbo wa wito. Tuimbe wimbo wa wito hapa. Halafu tusimame tupate ombi, maana muda umeenda. 118 tusimame. Mwalimu, tuimbie ushindi wa neema, ushindi wa ufalme wa neema. 118. Nilipotoka kabisa, twende